Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo imeshindwa kurejeshwa na Katani, sisi tunashauri NSSF ichukue hatua za kisheria kwa kampuni ya Katani kwa mujibu wa mikataba yao, na kwa kuwa mfumo wa masoko umebadilika kwa sasa, wakulima wanauza mkonge wao kwa njia ya mnada. NSSF ifuatilie AMCOS ili kubaini wanufaika wa mikopo toka NSSF kwa wakulima wadogo ili waweze kukata marejesho na AMCOS na kuwasilisha moja kwa moja NSSF. Pia NSSF iwasiliane na wahariri waliokopeshwa pamoja na Bodi ya Mkonge Tanzania ili kutambua mashamba yao na kupitia AMCOS waweze kukatwa marejesho kupitia mauzo ya mkonge wao. Na kuhusu zile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 30 za mnunuaji, hiyo mradi naamini TR ataifanyia kazi. Na zaidi tulikuwa tumeona kwamba ni vyema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika siku za usoni kiwanda cha TANCOS ambacho sasa kinategemea sana nyuzi kwa ajili ya kuzalisha mazulia na mazao na bidhaa nyingine zinazohusiana na hilo, tumeona ni vyema hiki kiwanda na chenyewe peke yake kiwe na shamba lake la mkonge. Kiwa na shamba lake la mkonge ambayo sijui itakuwa na ukubwa gani, itakuwa ni rahisi kwao, kwa maana kwamba watakuwa sasa hawawezi kukwama kwa kukosa mtaji, sababu kama vile walipelekewa zile dola 700 wale jamaa sijui walizipeleka wapi na kuweza kuwapatia. Lakini ukifika sehemu mtu kama una mtaji, kwa maana kwamba una raw material ya kwako, ni rahisi kuchukua raw material unaleta kiwandani unazalisha. Kwa hiyo na wao TANCOS waweke utaratibu ili waweze kumiliki shamba lao la mkonge, na hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, linawezekana tu. Na jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo tunaliona ni nzuri kwa serikali, serikali iangalie uwezekano wa wakulima wakubwa wa zao la mkonge kulipa kodi kutokana na mapato yatokanayo na mauzo ya mkonge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hili tumeliona wakulima wa mkonge hasa wale wakubwa.